Usiondoke, subiri nikwambie kitu. Maruni ni Kiingereza, damu ya mzee ni Kiswahili. Mna uhakika mzee ana damu ya vile? Na je, ni mpumbavu gani mshenzi alienda kamkamata mzee akamuuaji mkubwa? Kwa nini usiende kuua vijana? Unavizia mzee wa watu kashajichokea, hana nguvu. Njoo. Mimi hapo siaminiki. Au ni wahenga walisema, na wahenga nao wapumbavu. Maruni damu ya mzee. Kila nikikaaga tu mpaka nashindwa kufanya kazi kudadeki, nakuwa na wazawaza mzee atakuwa. Niambieni jamani, mzee hana damu nyekundu? Ana damu ya mzee au maruni rangi ya maruni ili yani ni nani aliyeanzisha? Maana sielewagi. Ili linanichanganyaga. Naombeni ufumbuzi sasa. Mkiniacha hivi hivi nitapotea, maana hakuna nachoelewa. Nimebaki na akili zangu timamu, lakini kwenye hilo linanichanganya. Nisije nikaonekana ni mjinga wa kila siku. Wako katika ujenzi wa taifa. Stephen Moses. ChatGPT mambo.
Mambo vipi? Niko poa kabisa. Na wewe je, uko aje? Kuna kitu unataka tuzungumzie au unahitaji msaada wowote?
Nahitaji msaada. Nilikuwa najiuliza iPhone 17 zimetoka, lakini mbona sisi makomedian hakuna aliyeenda kununua dukani? Yaani kiufupi simu zimefika madukani lakini hakuna comedian aliyefika dukani kununua. Problem, shida ni nini?
Aha, kweli hiyo ni swali la kufikiria. Labda ni kwa sababu ya upatikanaji wa simu hizo, au pengine wanakubali kusubiri kidogo ili waweze kupata ofa nzuri. Au inawezekana pia kwamba kuna mambo mengine ya kimkakati yanayowazuia, lakini nitafurahi kusaidia kuchunguza zaidi kama unataka.
Ndaro alikuwa anaitaka juzi, alikuwa anaongea na vipi, anaweza kaipata au hela hana?
Ah, sawa kabisa. Kwa kawaida unaweza kuangalia kwenye maduka makubwa ya simu au kupitia mitandao ya mtandaoni kama Apple Store au wauzaji rasmi wa iPhone. Pia unaweza kuangalia ofa maalum au kuwasiliana nao moja kwa moja ili kujua upatikanaji. Kama kuna ugumu wowote, niambie tu, nitakusaidia zaidi.
Oe, umekula kweli wewe? Wewe angekubadilisha kazi wewe. Ungeenda hata kupakia mizigo store, maana unaona kazi unaonekana wewe. Nakuuliza kuhusu Ndaro unaongea vingine. Vipi? Mwanamke akila nauli sasa hivi limekuwa tatizo gumu, wanakula sana nauli. Vipi unatushauri tufanyeje? Tupe mbinu mpya.
Aha, sawa sawa, nashukuru kwa kunikumbusha. Kwa kweli hiyo changamoto ya kula nauli inahitaji mbinu mpya za kushughulikia. Huenda ikawa ni swala la kutafuta njia za kuhamasisha au kupunguza uvutaji huo.
Wewe ChatGPT hivi una akili kweli? Nakuuliza masuala ya kula nauli wanawake, unaambia eti kuvuta. Una rosto eti? Sijui anavuta. Wewe kwenu wapi? Tabora, Moshi, Arusha au wapi? Kanuna. Mara jambazi anatokea hapa.
Acha ujinga basi. Yaani wewe unaanza ujinga.
Hivi Ngosha, mbinguni tutahukumiwaje?
Wewe unawekwa hapo wanakuchoma moto.
Unajua nitafanyaje? Kipindi wanawahukumu watu si watawawekwa kama hivi. Naenda kukaa nyuma mwisho kule mpaka waje wamalize kuhukumu watu wa Brazil, Ghana, Kenya, Tanzania. Tanzania yenyewe kubwa hii. Unajua hukumu Burundi, Uganda, nishazeeka zangu si zaidi ya miaka 100. Kwa nitajikuta hiyo kwani nimekupa wewe.
Wewe nakuelekeza formula iko hivyo, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Anayejinyenyekeza atapandishwa.
Nakimbia naenda kukaa mbele tena. Watawasha moto kote kote. Utamwashia moto mtu hujamhukumu.
Unakuwa umejikweza.
Na sio atatuwekea TV. Hiyo TV ndakaa mbali. Kwanza sioni dhambi zangu.
Na
Miaka mtu mwenyewe anayechoma moto anayehukumu ashachoka.
mimi nasikitika kwa sababu kuni ni wewe, alafu wewe unasubiri tena kuhukumiwa.
Nani kuni?
Wewe.
Nipe hela zangu. Ndaro. Jamani. Hivi kwa nini sisi wanaume tukitaka kukojoa, yaani tukimaliza lazima tufanye hivi? Kwa nini? Kwa sababu kila kinachofanyika ni marekebisho ya makosa. Inaonekana kuna mjinga huko aliwahi kubanwa na zipu ndo akatuambukiza wote tukimaliza.
My baby baila baila. Ah.
Ninakupenda.
Na hilo lisuruali kama yeye. Hebu tupe nani?
Nini?
Nini nani?
Mapanga.
Tupe mapanga tu. Ila ukiwa hujui ni mwepesi sana kusapotiwa. Ah, Kaungu. Bwana sikiliza. Kama unataka GB, kama unataka uwe na internet ambayo ina GB za kutosha, mcheki Chris Bando. Kama una line ya Halotel, mcheki Chris Bando. Chris Bando anakumiminia miGB. Oya, Chris Bando kashindikana na kuwekea namba yake hapo, umcheki. Wanamuita Chris Bando. Alafu mapanga kama
Ala tuna tuneto na tuneto.
weka, mnataka internet mcheki Chris Bando. MB za kutosha kwa hela ndogo. Ni yeye. Ni yeye. Shika shika shika. Jamani, redio hii ni original, inauzwa shilingi 600,000 mpaka 700,000. Haya, naitia kwenye, ina waterproof jamani, wazungu sio wajinga. Naitia kwenye maji na haitafanywa chochote. Walete. Kuwa makini, kuwa makini, angalia nakitia kwenye. Hey! Wazungu wametestia maji ya Ulaya, mimi nije nitia kwenye maji ya Buza, nina akili mimi. Siwezi. Angekuwa maji ya Ulaya hapo sawa. Usijaribu kukitia kwenye maji ya Buza hapa Tanzania, shauri yako. Bwana, sikiliza, kuna mtu anaitwa Chris Bando. Chris Bando bwana, kama unataka bando la kutosha, kama unataka ma internet ya kumwaga, mcheki. Ukiwa tu na line ya Halotel unampata Chris Bando anakumiminia mimi. Naweka namba yake hapo chini, mtafute. Ukiwa na line ya Halotel tu, oya, hizo jibi zake sio poa, mpigie, utapata mijibi ya kutosha. Na kitia kwenye maji, maji ya Buza naumwa.
Okay, leo tumekuja na solution ya kwa wanachuo ambao wanamaliza chuo hawapati kazi.
Wanalalamika sana kwamba unamaliza chuo hapo kazi hamna.
Sasa tumekuja na solution jinsi ya kupata kazi baada ya kumaliza chuo, upate kazi ndani ya masaa 24.
24 tu.
Ndani ya masaa 24 unakuwa ushapata kazi. Hii ni kampeni ya Tokomeza Kujiajiri. Watu wote mtaajiriwa mliomaliza vyuo ndani ya masaa 24. Una vitu vichache vya kufanya.
Kwanza hakikisha umemaliza kweli chuo. So unaenda kuomba kazi.
Hakikisha ni mwanachuo kweli. Yaani sio umekaa hapo unaangalia kumbe hata chuo chenyewe hujamaliza au usomi hata chuo.
Nishagundua wanakosea siku ya kuomba.
Yaani cha kwanza zingatia siku ya kwenda kuomba hiyo kazi. Unapata kazi ndani ya masaa 24.
24.
Haya, tuna siku 7 za wiki.
Okay.
Tuna Ijumamosi, tuna Ijumapili, tuna Ijumatatu, tuna Ijumanne, tuna Ijumatano, tuna Alhamisi na tuna Ijumaa.
Jumapili, Ijumaa, Jumanne, Jumatano, Alhamisi.
Sasa kwenye hizo siku 7 toa mbili hizi. Hizi mbili ni Jumamosi na Jumapili, ni siku za mapumziko. Huwezi kwenda kuomba kazi siku ambazo ni za weekend.
Kwa sababu sasa ukiangalia Jumapili watu wanakuwa kanisani. Ati utamkuta boss, haiwezekani.
Umeona? Kwa hiyo zimebaki siku 5 tayari. Tuna
Tuanze na Jumatatu.
Haya, zimebaki Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, si ndio? Ijumatatu hii huwa ni siku ambayo watu wamerudi kazini baada ya kutoka weekend. Kazi huwa ni nyingi sana ofisini. Usiombe kazi hii siku.
Hii siku kila boss anakuwa anawaza mambo ya weekend, alafu anakuwa mambo mengi sana ya kufanya.
Mambo mengi kiasi kwamba ni ngumu kukuamini wewe kwamba umekuja kwa niaba ya kufanya kazi kweli au kupambania maisha yako.
Sikiliza kwa makini.
Kwa hiyo hapa ni lazima usije kwenda kuomba kazi siku ya Jumatatu. Utatushukuru baadaye.
Kutoka Jumatatu, hebu tuendelee na Ijumaa.
Haya. Jumatatu hii tunaitoa. Ijumaa hii huwa ni siku ya michezo shuleni, afu huwa ni siku fupi. Ni ngumu sana mtu kukupa huo muda wa kusikiliza.
Kweli. Kweli hata
Watu wanakosea, mtu anaenda kuomba kazi Ijumaa kweli. Kwa hiyo hata ukipeleka hii form atakwambia iache, tutakupigia.
siku ya michezo.
Yeye anaitunza ili Jumatatu aanze nayo.
Ijumaa usiende.
Jumatatu akirudi anakuwa na kazi nyingi, anaitupa, anaifuatilia. Kwa hiyo usiombe Ijumaa.
Ijumaa usiende.
Jumatatu na Ijumaa zitoe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumebakiza siku 3, Jumanne, Jumatano na Alhamisi.
Na Alhamisi.
Tunapambana kuonyesha jinsi ya kupata kazi ndani ya masaa 24. Haya. Alhamisi bana huwa ni mara nyingi wafanyakazi wengi akili na lodi kuelekea Ijumaa, siku ya mapumziko.
Wanawaza weekend, wanawaza weekend.
Yaani
Usiende, usiende.
usiende Alhamisi.
Wewe utaenda kuwa wabongo unavyowajua wewe.
Usiende Alhamisi. Ndio wale wewe acha fomu tutakupigia. Usiende Alhamisi, kwa hiyo ibaki Jumanne na Jumatano. Sasa Jumatano mara nyingi, hii Jumatano huwa ni siku ya vipindi vya dini mashuleni.
Ni vipindi vya dini ya
UKWATA, CTYCS, nini wale takadini, nini wale
nani, ni sema tu kiufupi tu ni siku ya vipindi shuleni.
vipindi vya dini shuleni.
Usiende wanawaza
Usiende hii siku. Yani ni siku ya ibada, ni ngumu sana kusikilizwa. Haya, inabaki siku hii moja, Ijumanne,
ya Jumanne. Jumanne wanasemaga ni siku mbaya. We Jumanne wanasema ni siku mbaya.
siku ya majini yanafunguliwa.
Hiyo siku ya majini sijui wanasema usiende we Jumanne tena ndo mbaya kabisa.
Ni siku ya mikosi.
Hapa tumebaki na siku gani?
Hamna siku. Hamna siku. Kumbe kazi ni ngumu hivi. Au waende Jumatano siku ya dini wakasali, tumwombe Mungu awasaidie.
Eti waende au Jumapili waende kanisani. Alafu kazini. Kwani wewe uliwahi kuomba juma ngapi ukakosa?
Sasa hamna siku iliyobaki. Kifupi bana tujiajiri tu.
Tujiajiri uende siku zote.
Tujiajiri tu, kazi hamna.
Sasa sisi tumekurahisishia, unalipia kidogo kidogo, sawa. Ukimaliza tu unabeba. Na kizuri zaidi, unaona kama hili friji, sawa, unaona hili dogo, hili kubwa, ni wewe sasa. Ukishaanza kulipia, unaweza kaa, kwa sababu hapa Kariakoo si muda wote watu wanakuja, unaweza ukawa umenunua maji ya kandoro au yoyote, kipindi unatembea tembea yakapata moto, ukijisikia kuja hapa kwamba jamani, naombeni friji langu nililolipia kidogo kidogo, niwekeni haya maji, yakipata baridi niondoke. Hatuwezi kukatalia, so utakataliwa, mali ni yako. Tunakuwekea au TV. Uko nyumbani, labda wamekutembelea wageni, sasa TV yako ni ndogo, na wewe huku ulishaanza kuwekeza kidogo kidogo. Wale wageni unaona wanaiangalia vibaya TV yako ndogo, unakuja nao unaambia jamani, niwashieni. Unauza sura hapo, unaambia jamani, TV yangu hii hapa, nitakapomaliza basi nitachukua TV yangu. We huoni aibu wewe? Una vitu vichache ndani hivyo, wakati watu wanawekeza huku wanachukua vitu, wewe unafanya nini wewe? Unalalamika hela upati na ndogo ndogo nayo hupati. Tunapatikana hapa mtaa unaitwaje?
Agrey na Likoma Mkombozi Benki.
Agrey na Likoma. Sio Agrey peke yake. Hivi mbona hivi tai Kongo miwili miwili huwa wameshare au?
Agrey na Likoma Mkombozi Benki.
Sawa, watajie namba za simu basi waje. Ehe, ni 07
58 20 16 77.
0758 20 16 77. Sawa.
Ndio.
Mlisema ni vifaa gani mnatoa bure mtu akinunua? Ile nini
Tunatoa stendi ya ukutani ya kufungia TV.
ambayo inaitwa ni station au bracket
Inaitwa bracket ya TV. Bracket ya kufungia TV.
na nini?
Tunatoa na cable ya kuweka pale kwenye socket pale, upeleke hadi kitandani unapoangalizia TV.
Cable. Kwa nini umesema kitanda sio sebleni?
Na hata sebuleni unapeleka.
Penda kulala wewe, fanya kazi. Tupo hapa Kariakoo, mtaa wa Likoma. Na nani umesema?
Na grey.
Agrey na Likoma. Yaani Kariakoo mitaa iko miwili miwili. Utasikia huku nani sijui nani na nani. Mbona Sinza hamna Sinza na nani hii? Msanii ashamaliza kazi sasa akale. Leteni za simu, leteni jamani, leteni. Hivi ndio wanagawa bure. Oh! Yaani siku iliyokuja ndio imepatikana asali. So mimi.
Ni wewe mwanangu.